Tumeitana leo ili kuhabarishana habari ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kutoa pongezi kwenu kubwa kwa namna ambavyo mmetusaidia kuweza kuwahabarisha Watanzania kwa zoezi zima la uokoaji katika maeneo yetu ya Kariakoo. Ninayo tu furaha kidogo kuwaambia kuwa zoezi lile bado linaendelea na wafanyabiashara walio pembezoni mwa maeneo yale very soon watapata taarifa sasa ya kina kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo kwa ujumla wa uokoaji, kuhusu lini maduka hayo sasa yatafunguliwa na kuhusu kusimamisha rasmi sasa mchakato wote wa ubomoaji wa jengo ambalo limeleta maafa na kwa wenzetu wachache kuweza kupona. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini muda sio mrefu sana, kati ya siku 2 mpaka 3 zijazo, msemaji mkuu wa serikali sasa atatoa statement kwa kibali maalum kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu yote matatu ambayo nimekwisha yasema. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeiva kiasi cha kutosha, namna mlivyofanya kuwahabarisha Watanzania. Waandishi wachache wachache huwa wanaweza kushtua sana umma, lakini kwenye janga kama lile huwa ni muda mwafaka wa kusimama pamoja na kuweza kusaidiana ili kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Kwa kuhusu agenda hiyo, ninaihitimisha kwa maelezo hayo.